Imani moja, ubatizo mmoja, ndivyo Biblia yasema. Imani moja, ubatizo mmoja, ndivyo Biblia yasema. Nami nataka tuzungumzie huu ubatizo, maana kuna batizo nyingi hapa duniani, na wengine wanachapwa na fimbo, wengine wanaruka na moto, wengine wananyunyiziwa tu eti wamebatizwa, wengine wanachapwa na fimbo, wengine wanaruka na moto, wengine wananyunyiziwa tu eti wamebatizwa. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hizo batizo nyingine hazina msingi wa kibiblia. Ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hizo batizo nyingine hazina msingi wa kibiblia. Ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji. Ewe mpendwa unayesikia, usifanye moyo mgumu. Ewe mpendwa unayesikia, usifanye moyo mgumu. Fanya uamuzi ubatizwe leo ndani ya maji mengi, na wala usikawie ndugu, njoo ubatizwe, na ukizamishwa ndani ya maji utafanyika kiumbe kipya. Mwokozi Yesu atakujaza Roho Mtakatifu. Ukizamishwa ndani ya maji utafanyika kiumbe kipya. Mwokozi Yesu atakujaza Roho Mtakatifu. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hizo batizo nyingine hazina msingi wa kibiblia. Ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hizo batizo nyingine hazina msingi wa kibiblia. Ule wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji. Ubatizo wa kweli ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi, ni ishara ya kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Hizo batizo nyingine hazina msingi wa kibiblia.